Akizungumza katika maadhimisho ya siku ya waganga wa asili barani Afrika yaliyofanyika Tumbatu, Mheshimiwa Harusi amesema baadhi ya waganga huuza dawa zisizokidhi viwango na hatimaye kusababisha madhara ya kiafya kwa wanadamu. Amefahamisha kuwa dawa zinazostahiki kutumiwa na mwanadamu ni zile zilizofanyiwa uchunguzi na kuonekana zinafaa kwa matumizi.
Tufikiri na tuelimishe wanajamii ambao wanapenda kuzitumia dawa hizi. Wizara ya Afya tushapata kesi za figo nyingi tu, zishapatikana na kesi za maini nyingi tu, na nyinginezo zimesababishwa na dawa hizi hizi.
Mrajisi wa Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala ndugu Haji Kundi amekiri kuwa fani ya utabibu imevamiwa na watu wasiokuwa na utaalamu, hali inachangia kuongezeka kwa maradhi mbalimbali.
Wanasumbuliwa, wanabakwa wanapokwenda kwenye vituo hivi hapa kwa waganga, ambao hawa wanakuwa hawafanyi kazi zao kwa uweledi.
Nao walengwa maadhimisho hayo wameomba kupatiwa maabara za kufanyia utafiti wa dawa zao ili waweze kutengeneza dawa zenye ubora.
Likutane na kikundi hiki cha tiba asilia, wawasiliane kwa kwamba mganga yoyote yule ambaye kanatoka kule kwa kuja kuuza dawa huku mashamba lazima apate muhuri wa viongozi wa tiba asilia.
Bado inaonekana kuwepo kwa mwamko mdogo wa usajili wa waganga wa asili Zanzibar, hali ambayo haikubaliki kisheria. Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.